Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Sunday Udoba, ndio pastor wa Christ the Hope Fellowship. Tunapatikana Morogoro, lakini pia tupo online kwa ajili ya kuwafikia watu wote. Ninao ujumbe kwako leo. Ninalo neno la Bwana. Maandiko yanasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Kama jinsi ilivyo hitaji la mwili kula chakula kila siku, ndivyo na ilivyo na roho yako, ndivyo alivyo na maisha yako, yanahitaji neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu kila siku. Lipo neno tuliloandikiwa kwenye Biblia, lakini lipo neno linalotoka kwenye kinywa chake kila siku iitwayo leo. Na hilo ndilo neno la kinabii linalohusu wakati wako. Ndilo neno litakalokuvusha, ndilo neno linaloongelea kuhusiana na mazingira, watu ulio nao na vitu ulivyo navyo. Mungu anajali mambo yote kuhusiana na maisha yako. Na kama Mungu anajali kuhusiana na mambo yote ya maisha yako, kila siku analo neno la kuongea. Yapo majira tofauti tofauti. Danieli anasema kwamba Mungu ndiye ambaye anayebadilisha majira, anayeweka wafalme na kuwatoa wafalme. Kila majira yamebeba baraka yako. Na katika baraka hiyo, katika majira hayo, huwezi ukayafahamu pasipo kusikia kutoka kwenye kinywa cha Mungu. Na kama mjumbe wa Mungu, leo hii nimekujia na ujumbe ambao utakuvusha katika mwaka huu wa 2023. Lipo neno ambalo limetoka kwa Bwana kwa ajili yako mwaka huu 2023, na nipo kwa ajili ya kukujuza ya kwamba Mungu anazungumza nini kuhusiana na mwaka huu 2023 kwa ajili ya faida yako na kwa ajili ya faida ya mambo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutaenda moja kwa moja. Nitaomba nitangulie kukuambia kwamba lipo neno kutoka kitabu cha Ufunuo sura ya 19 mstari wa 10. Nataka nikusomee hapo ili uelewe nini umuhimu wa unabii. Maandiko anasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie, akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu, msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Narudia hapo B, anasema kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Maana yake ni kwamba popote ambapo roho ya unabii inafanya kazi, ndipo mahali ambapo Yesu Kristo anashuhudiwa. Yesu Kristo, moja kati ya njia za kumshuhudia pamoja na mahubiri, Yesu Kristo anashuhudiwa au tunatoa ushahidi wa kuhusiana na uwepo wa Yesu kupitia unabii. Na ushahidi huo unatoa ushahidi kuhusiana na nini? Kwamba Yesu kweli anazungumza, kwamba Yesu kweli anaona, kwamba Yesu kweli anajua mambo yote ya maisha yetu, na kwamba Yesu ana uwezo wa kuzungumza kitu na kikawa. Ndiyo faida ya roho hii ya unabii na ndiyo faida ya huduma ya kinabii katika kanisa hili la nyakati za mwisho. Sasa moja kwa moja ni kutangazie ya kwamba mwaka huu wa 2023 Roho Mtakatifu anasema ya kwamba ni mwaka wetu wa nuru ya utukufu. It is our year of glorious light. Ni mwaka wetu wa nuru ya utukufu. Maanake kwamba ni mwaka wetu wa kung'aa. Mwaka huu kitu ambacho Roho wa Mungu amesema kwa ajili yako wewe unayenisikiliza, wewe unayenitazama, ni kwamba mwaka huu unaenda kung'aa pasipo kutumia juhudi nyingi sana za kibinadamu. Miaka mingine ni kweli Mungu amekuwa akizungumza mambo tofauti tofauti, lakini mwaka huu ipo neema ambayo Mungu ameachilia juu ya maisha yako. In such a way utaenda kung'aa kupita viwango vya kawaida. Mwaka huu katika jina la Yesu ukang'ae katika kila eneo kwa jina la Yesu. Nuru yako ikaangaze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Na neno ambalo Roho Mtakatifu ametupa kwa ajili ya mwaka huu 2023 limetoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 16. Na maandiko yanasema, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze. Mungu ameshaweka kiwango cha nuru ndani yako, na anataka hicho hicho kiwango cha nuru alichokiweka ndani yako kiangaze. Usijidharau, usijione huko chini, kwa sababu mwaka huu Mungu atatumia nuru hiyo hiyo ulionayo ndani yako kwa ajili ya kukupaisha juu na kukufanya uwe juu. Maandiko yanasema ya kwamba nuru au maandiko yanasema hivi, taa haiwekwi chini ya pishi, maana yake kwamba haiwekwi chini ya uvungu, bali taa siku zote inainuliwa juu ili watu wote watakaoweza kuona hiyo nuru wafaidike nayo. Mwaka huu kila atakaye kuona kwa sababu ya kuangaza kwa nuru yako, hautawekwa chini, hautawekwa uvunguni, bali utawekwa juu, utawekwa on the top. Siku zote watu wenye nuru nafasi yao iko juu. Sasa maelekezo ambayo Roho Mtakatifu anataka uitendee kazi mwaka huu ni haya, ya kwamba ili nuru yako iangaze lazima kazi zako zionekane. Maandiko anasema hivi, ili watu wapate kuyaona matendo yenu mema wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Mwaka huu hakikisha unatenda kazi njema, na kazi njema zimegawanyika katika namna mbili. Kuna kazi njema zinazotokana na tunda la Roho na kuna kazi njema zinazotokana na karama ya Roho. Yale ya tunda ya Roho, hakikisha unafanya matendo mema yanayotokana na tunda la Roho, lakini tendea kazi karama yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kingine nataka sasa nikupe maelekezo mambo mengine ambayo Roho wa Mungu amesema kuhusiana na mwaka wa 2023. Roho Mtakatifu anasema hivi ya kwamba mwaka huu ni mwaka ambao watu wake anakusudia wang'ae sana. Kwa hiyo ipo neema kwa ajili yako ya kung'aa. Utakapokuwa kazini, utakapokuwa kwenye biashara, utakapokuwa kwenye huduma na eneo lolote, unaenda kung'aa this year katika jina la Yesu. Lakini kingine Roho wa Mungu anachosema kuhusiana na mwaka huu, mwaka huu hakikisha ya kwamba unajishikamanisha sana na neno. Liweke neno sana moyoni mwako na hakikisha unalishika neno kupita maelezo, kwa sababu mwaka huu Roho wa Mungu alikuwa ananionyesha mawe yakitupwa dhidi ya waamini. Niliona mawe yakitupwa, mashambulizi mazito yakitupwa dhidi ya waumini, dhidi ya wale ambao wanamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Lakini mawe haya yatakapotupwa, neno likiwepo, hilo neno linafanyika ulinzi. Mwisho wa siku hayo mawe hayakudhuru, bali mawe hayo yatakuongezea mwendo na yatakufanya uendelee mbele mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kingine ambacho Roho wa Mungu anasema kuhusiana na mwaka huu, Mungu atakuimarisha ukijishikamanisha na neno. Mwaka huu Mungu amekupa nguvu ya kuimarika in such a way hautatikisika katika mambo yako. Kwa hiyo ili usitikisike mwaka huu, hakikisha unajishikamanisha sana na neno. Kumbuka, yapo mashambulizi yatatupwa dhidi ya wanaomwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo popote kama unamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, mwaka huu yapo mashambulizi ambayo shetani atayatupa. Anatupaga mashambulizi kila saa, lakini ya mwaka huu nimeona ni ya tofauti sana. Kwa hiyo hakikisha unajishikamanisha na neno. Kingine, Roho wa Mungu anataka utumie uwezo ulio nao vizuri. Ndani yako kuna uwezo. Kutumia uwezo huo huo ulio nao, hata kama ni mdogo au hata kama ni mkubwa, huo huo Mungu atautumia huo kufanya mambo makubwa mwaka huu. Kingine, sasa hapa ninaongelea kuhusiana na sekta tofauti tofauti. Katika sekta ya biashara, Roho wa Mungu amekuwa akinijuza ya kwamba mwaka huu Mungu ametoa neema, fedha itakuwepo. Wewe ulioko katika nchi ya Tanzania, ninaona wealth transfer katika ulimwengu wa roho. Ninaona wealth transfer. Hela mwaka huu, mwaka jana na miaka iliyopita watu wamekuwa wakilalamika kwamba fedha ilikuwa haipatikani sana au fedha imeadimika. Mwaka huu wa 2023 Roho Mtakatifu anaachia nguvu ya ajabu, na kwa kusudi lake ameamua kwamba mwaka huu 2023 fedha iwe available. Kwa hiyo kama wewe ni Mkristo, kama ni mtakatifu wa Mungu, kama umeokoka, mwaka huu ipo fedha ambayo Roho Mtakatifu ameiachia. Kwa hiyo mwaka huu ulioko katika nchi ya Tanzania ipo neema ya kupata fedha, na hiyo neema ikuwezesha hata kama una biashara yako ndogo, mwaka huu fedha itakuwepo. Kwa hiyo Mungu ameachia neema katika eneo la biashara. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hicho kitu, na kinaenda kutokea mwaka huu. Flow ya fedha mwaka huu itakuwa ni tofauti na miaka iliyopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo imefanywa, Mungu amefanya kwa ajili ya faida yako. Mwaka huu Mungu anataka upate sana faida, na faida hiyo ukaitumie kwa ajili ya ufalme wake. Mwaka huu kuna neema ya fedha Mungu ameiachia kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Na kingine, kwa wale walioko katika sekta za serikalini, maliasili maliasili, misitu pamoja na utalii. Huko Mungu ameachia neema mwaka huu. Kwa hiyo kama upo katika sekta ya maliasili, upo katika sekta ya maliasili, upo katika sekta ya utalii pamoja na misitu, mwaka huu Mungu ameachia neema huko. Kuna mapato yatakayoongezeka ya nchi sana kupitia hizo sekta tatu. Kwa hiyo kama upo katika sekta hizo, Mungu akutie nguvu na mwaka huu utaenda kuona baraka. Haya mambo Mungu anayasema kwa ajili ya faida ya wanaomwamini. Lakini pia mwishoni, niliona malaika wa Bwana akishikilia anga la Morogoro. Niliona malaika wa Mungu akishikilia anga la Morogoro. Mwaka huu wewe uliyeko Morogoro, ninaona hali ya hewa ikibadilika. Kuna mabadiliko ya hali ya hewa mwaka huu. Kwa wale walioko katika ukanda huu wa Morogoro, ukanda huu ninaona hali ya hewa ikibadilika, itakuwa tofauti na miaka mingine. This year the weather shall be different. Kutakuwa kuna climatic change. Bwana asifiwe sana. Na kutokana na hali hiyo ya hewa, ninakuruhusu kama wewe unataka kwenda kulima. Mwaka jana watu walipata hasara sana kwenye kilimo. Mwaka huu Roho wa Mungu ameachia neema. Kama unataka kwenda kulima, msikilize Roho Mtakatifu kwanza, kisha uende. Mwaka huu Mungu ametoa neema katika sekta ya kilimo. Pamoja na hayo yote, nataka nikubariki sasa kwamba mwaka huu uende ukaone nuru, mwaka huu ukang'ae katika jina la Yesu, na mwaka huu ukaone mema yakiambatana na maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Tuendelee kufuatilia katika peji zetu hizi za Christ the Hope, kwa sababu kutakuwa kuna update nyingi zaidi ambazo tutakuja nazo na mafundisho mengi zaidi ambayo tutakuja nayo. Heri ya mwaka wa 2023, ukang'ae kwa nuru yenye utukufu. Amen.